Halo, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, na sasa tumeshatazama katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Sasa turuke kabisa twende kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme, tukutane na ahadi nyingine hapo. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya tatu. Sura ya tatu. Huyo Sulemani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamwoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuuzunguka Yerusalemu, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Sulemani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu za kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyizia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako baada ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, hii mistari mingi kidogo nimeisoma, iko 9 inayohusu ahadi. Hapa kuna ahadi. Ilikuwa wakati Daudi amekufa, kijana wake Sulemani akapewa ufalme. Alipopewa ufalme akaanza jitihada na kuwaza namna ya kulijenga hekalu, maana walikuwa wakitoa sadaka mahali pa juu, yani milimani, ndiko walikokuwa wakitoa sadaka. Ndipo moyo wa Sulemani ukajawa na wivu wa kumjengea Bwana nyumba. Akaenda akatoa sadaka kule Gibeoni, kule walikokuwa wakitolea sadaka. Na huko huko Bwana akamtokea usiku wa katika ndoto, akamwambia, omba utakalo Sulemani nikupe, omba unachotaka nikupe. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba ukiomba atakupa. Omba utakalo nikupe. Sulemani akaomba, akasema maneno mengi, akajieleza, lakini kule mwishoni akasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Nipe moyo wa adili, nipe moyo wa adili. Kwa kifupi anamwambia nipe hekima ya namna ya kutoka na kuingia kwa watu hawa. Ukiendelea kusoma baadaye kule mbele utakuta Mungu akampa alichoomba. Mungu alimwambia, kwa kuwa hukujitakia maisha ya adui zako, hukutaka fedha wala mali, hukutaka heshima yoyote, basi mimi nimekupa hekima, nimekupa na mali na heshima. Kwa hiyo kitu muhimu hapa nilichotaka uone, Mungu anasema omba utakalo nikupe, omba utakalo nikupe. Ni ahadi ya Mungu kwamba ukiomba atakupa unachotaka, Atakupa. Omba utakalo nikupe. Hii ni ahadi ya ajabu ambayo wengi ambao kwa kuifuata ahadi hii wameona na kupata kile walichotaka kwa Mungu. Hii ni ahadi kwa Wakristo, hii ni ahadi kwa watoto wa Mungu, hii ni ahadi kwa waamini wote kwamba Mungu ameahidi kwamba tuombe tunachotaka atatupatia. Kitu muhimu, sijui unaomba nini. Hapa ametushinda huyu Bwana Sulemani. Yeye hakutaka kuomba mali, hakutaka kuomba heshima, hakutaka kuomba kitu kingine, wala hakutaka maadui wake waangamizwe. Lakini alimwambia Mungu, mimi umenipa hawa watu wengi, nipe hekima ya namna ya kuingia kwao na kutoka kwao. Na Mungu akampa. Na mimi nakwambia mpendwa mtazamaji wa MHAE TV na kipindi hiki cha mkate wa leo, ukimwomba Mungu unachotaka atakupa, ili mradi tu umeomba katika mapenzi ya Mungu. Ukiomba Mungu atakupa. Katika Injili ya Mathayo tutaikuta huko mbele ya safari, lakini anasema ombeni nanyi mtapewa. Huyo ni Yesu. Hiyo ni ahadi kwamba kila anayeomba atapewa. Kwa hiyo katika kuomba kuna kupewa. Mungu akubariki sana. Usiache kukaa katika maombi, usiache kumuomba Mungu, maana Mungu huwapa wote wanaomuomba. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Mungu aendelee kukubarikia sana uingiapo na utokapo, sasa na hata milele. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.